Majina unaitwaje?
Mi majina ambayo nimepewa na mzazi ni Gabu.
Gabu. Na mtaa ni wapi?
Mtaa ni kijiji cha pili, yaani ni majirani. Kijiji cha pili na Mashimoni, huko ndio nimezaliwa, hapo ndio nimekulia na hapo ndio nimelelewa.
Na chanzo kimekufanya umekuja saa hii usiku, naona unachelewa, au umekuja hapa kwangu ni kipi?
Nilikuwa natembea, so unajua nilikuwa nimeanza safari, nilikuwa natoka nyumbani kumtafuta ndugu yangu ambaye amekaa hapa sana. Alihamia hapa mjini kusaka kutafuta maisha. Alitoka nyumbani miezi 8 iliyopita. Lakini hapo katikati miezi 6 tulikuwa tunaongea vizuri, tulikuwa tunaongea na yeye. Alikuwa anapiga nyumbani simu, alikuwa anatuma pesa, but hizi miezi 2 ambazo zimepita, kuna alikuwa ameyakatiza mazungumzo yao, so hatukuwa tunamfikia, hatukuwa tunampata.
Mawasiliano. Oh,
So mi nikakuja nikaona wacha nikuja hapa nione chanzo ni nini cha yeye kukatisha mawasiliano, halafu pia kutopatikana kwa simu.
okay. Unajua mahali alikuwa anaishi specific?
Siku yenye alikuwa anakuja hapa, alikuwa anatoka nyumbani, alikuwa ametaja jina la mtaa hapa. So mi nikasema wacha niulizie nyumbani ama nitake kutafuta nijue hiyo place ni wapi. Na nilikuwa napita pita nikaelekezwa, nikaambiwa hiyo place ni hapa tu.
Sawa sawa, usiwe na wasiwasi. Utakaa huku kwangu hata kama siku moja siku mbili, angalau uendelee kumtafuta.
Nashukuru sana kwa usaidizi wako kwa sababu umenisaidia.
Karibu.
Oh, kumbe adui kaingia cha kike, na inavyoonekana hawa ni marafiki. Hivyo basi lazima niwachunguze. Ndege wafananao kumbe ndo hutembea kwa pamoja. Sawa.
Nishai kuona mahali mara ya kwanza. Si mara yangu ya kwanza kuona.
Sawa.
Niambie.
Unajua sasa kuna ile siku yenye tulikuwa tumekutana mimi na wewe.
Oh, ile siku nilikuwa kule umetoka juu, nilikuwa nimeketi huko chini ya kifuli.
Na nikawa na mashaka na wewe time fulani hapo. Kuna hata nilikuwa nakuuliza kuna venye uli react. Yaani like mtu mwenye unafahamu kitu fulani.
Fahamu kitu gani? Niulizie ndugu yangu. Sijakusikia bado, sijakupata vizuri.
Sio kitu anataka kuuliza. Unamjua ndugu yangu
Ndugu yako mgani?
mgani?
Sasa je, kaa na wewe. Fulani useme fulani fulani ndugu yangu.
Naulizia RB.
RB.
Ah.
RB. RB mimi sikamfahamu kabisa.
Unajua nini? Iwapo kuna kitu mbaya imemtokea ndugu yangu. Ha?
Kuna kitu imemtokea ndugu yako?
Sikia nikwambie. Iwapo kama umehusika kwa namna yoyote ile. Ha?
Ndugu yangu asema nini wewe? Sema mimi kuhusika kwa mambo na ndugu yako.
Kwa sababu kuna venye ulikuwa umereact, hata tu nikwambie leo.
Kureact yani kushangaa ama nini?
Nataka niweke hii statement. Nina mashaka. Kwa sababu time fulani kutana na wewe kuna venye ulireact.
Mashaka gani? Wakati ule wa kitambo kidogo.
Kuna venye ulireact kama mtu fulani mwenye unajua ukweli fulani. So kuna kitu nataka kukuuliza
Nataka kusema mimi najua jambo fulani kuhusu wewe ama kuhusu nani?
kumhusu ndugu yangu.
Ndugu yako?
Kuna kitu unaficha.
Mimi na ndugu yako tunajuliana aje?
Sasa hiyo ndio nataka uniambie. Unamfahamu RB?
Uko na evidence ya kusema mimi ni RB ni marafiki ama ni nini?
Kwa sababu kuna venye ulireact. Na ikuwa familia. Alafu
Kureact kwangu hiyo ni kawaida kwangu.
sikia. Unajua kuku approach haimaanishi kuwa sina evidence.
Nataka kusema the way you approach me.
Niko na evidence ya kuwa wewe ni mhusika nambari moja.
Nataka kusema msika nambari moja. Nataka kusema Ariki ashakufa.
Hiyo ndio nataka uniambie sasa. Kwa sababu mimi sijui yako wapi. Wewe ndio unafaa uniambie kuwa RB.
Uko na evidence ya kusema mimi ndo nimemuua RB.
Hiyo ya kuwa sina evidence nayo kama wewe ndio mhusika. But niko na picha za kuonyesha kuwa wewe RB na jamaa mwingine hapo kuwa ni marafiki.
Why my life becomes so difficult? Right now, I don't have any friend to help me. Also, it has been 2 months now without seeing my friend. I remember from the day we parted, I haven't seen him again.
RB simpati.
Sasa wataka kusema marafiki yake wakamuua. Wewe ukuje kuwa rafiki yako.
Sasa nikuulize, mtu akipotea,
Wao kusema hiyo kifo ilikuwa hiyo kifo ilitoka mkononi mwangu.
nani mhusika wa kwanza ambaye hata wewe kama ni wewe?
Siwezi jua Ariki akipotea mimi si ndugu yake.
Kwa sababu kuna marafiki zake.
Hata kama mimi ni rafiki yake, umuhimu wani mimi wa kumtafuta? Maana si wa jamii ya kwetu.
Na mbona ile time uli react different?
Kama ni react different, nilijiuliza Ariki nani huyo?
Sasa sikia nikwambie, unaya masaa 24.
24 ni akafanye nini?
Usiponiambia ukweli, unajua sikatai wewe ni kijijini mwenu.
Hapa ni kijijini mwetu. Huwezi niambia nini? Huwezi nitishia.
Usiponiambia ukweli, nakwambia na kuahidi mimi huyu nitakufanyia kitu kibaya sana.
Unaniahidi nini? Wenye walikutuma huku?
Pia wewe watakuchukua venye Alikia shaenda, sawa?
Nakupea masaa 24 usiponiambia ukweli.
Kama wewe unataka kifo kama Aliki, na wewe tutakufanya hivyo.
Unamaanisha umemuua ndugu yangu?
Jamaa, mimi nakwambia
Unamaanisha umemuua ndugu yangu?
Alikia shafanyiwa yenye amefanyiwa. Sitaki kujua mimi. Kama unataka uende salama, ni heri ukafunge vitu zako ukaende saa hii. Ama wewe unataka kumfuata ndugu yako?
Hivyo una maana ndugu yangu amekufa?
Sina maana ndugu yako amekufa mimi.
Una maana gani sasa ukimaanisha kuwa nataka nipate ndugu yangu?
Siwa umesema jambo baya likinitokea, pia na wewe linaweza kutokea.
Sasa sikia. Nakupea masaa 24. Usiponiambia ukweli,
Kweli gani mimi nitakwambia?
yeye atakayekukuta usiniulize mimi.
Sasa hivi mimi huwezi nifuata. Nili nikwambie ukweli.
Utajutia kuzaliwa ndugu yangu.
Naelekea kijijini mwetu. Utanipata ng'o.
Sawa. Simejifanya nguli.
Jaribu, jaribu. Hata kunifahamu kama unifahamu.
Tutakutana. Tutakutana tu.
Sawa, wewe fika poa.
Tutakutana.
Sawa.
Oya. Oya.
Wewe, nakuja hapo ni kufanya nini hapo?
Unajifanyanga nguli kwa kuficha historia za watu, si ndio?
Historia gani? Wewe toka hapo. Umefunga unasikia vizuri.
Ati historia ya nani? Nataka kuangalia hapa.
Angalia ni
Hii ni kapa, hii ni asidi.
kufanyia nini?
Na niko na kiberiti hapa.
Unanishtua mwanaume mimi.
So nataka uniambie kitu moja.
Mwanaume nifungue nikuonyeshe.
Unamjua Levi?
Arvindo nani?
Unamjua Levi nauliza?
Simjui mimi Arvindo.
Haujui? Maybe umesahau. Acha nikuonyeshe hapa kidogo Levi ni nani. Kwa sababu unajifanya nguli wa kuficha historia za watu.
Historia kaya nani? Nishafika hapo unakuja kuniulizia.
Tulia, tulia mwanaume, nikuonyeshe.
Kama ni mwanaume ungenifunga.
Si unajifanya.
Ungeacha nguvu yako njiani.
Unamjua huyu? Unamjua huyu? Haumjui? Si ndio?
Simjui.
Mimi nataka kujua ni ukweli peke yake.
Ukweli ufanyie nini?
Nifanyie nini ukweli?
Simekuambia ukweli.
So umekataa kuongea kabisa, sio?
Bana, mimi nifungue nitoke hapo basi.
Sawa, mwanaume. Unajua hapa, ukiangalia hapa niko na msemo ukweli.
Nishatishiwa nikiwa mtoto wewe. Sema ukweli ni nini?
Hii ni asidi na hiki ni kiberiti. Alafu hii ni syringe ya kudungia. Sasa wewe ndio utaona eti utaniambia ukweli au unataka kufa?
Madawa si sahihi, anza kunidunga saa.
Au unataka kufa, si ndio? Si ndio?
Wewe ndio utakufa sio mimi.
Si wewe mwanaume.
Wewe ndio utakufa sio mimi.
Utazungumza au utazungumza? Utaongea?
Jamani bana.
Au niongezee?
Anataka kuniuliza.
Au niongezee? Utazungumza au utazungumza?
Sitakwambia ukweli.
Sawa, si wewe mwanaume. Mimi nakuonea huruma. Nakuonea huruma. Unajifanya sio? Unajifanya sio?
Hai bana, nataka kunichoma.
Si wewe mwanaume?
Nasema tu ukweli.
Niambie ukweli.
Nasema ukweli.
Albi yuko wapi?
Alibi.
Albi yuko wapi? Albi yuko wapi?
Acha niseme ukweli.
Albi yuko wapi?
Acha nikaseme ukweli basi.
Niambie.
Zima moto kwanza.
Niambie Albi yuko wapi?
Wajiona mgumu sana.
Nimekuuliza.
Nimechoka kupimana hapa. Utaniambia au utaniambia?
Nimekwambia uchague jina gani, nakwambia mtaa ama jina yake kamili.
Utaniambia. Niambie lolote lile, utaniambia.
Anaitwa Obed.
Obed. Obed.
Anaitwa hivyo.
Obed.
Hivyo imeshatosha.
Sawa. Na nikipata kama si Obed, kama wewe ndio umehusika, ndugu yangu, kuzimuni direct, nitakupea tiketi ya free kwenda kuzimuni.
Haya basi mimi nifungua hapa nikaende zangu, maana nimekaa siku 3 mimi bila kula chochote.
Mimi nimetoka, haiko jifungue, upige nduru, mimi mwenzangu nimeenda.
Hii yote umenifanyia alafu na nenda alafu na niacha hapa.
Tukutane ndio rafiki yangu, tuongee.
Kutana nini?
Tuongee.
Utaona mtu utakuwakia pia utamfuata ndugu yako.